Kwa hivyo tuangalie karatasi ile. Swali la kwanza ilikuwa ni hadithi fupi, si ndio? Dawa Lutomia na Fabian Muthama, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa hivyo swali la kwanza, Paul Ng'ang'a Mutua, Harubu ya Maisha, yametosha basi, ila hilo la kwenda na mtoto kazini unajua vizuri haiwezekani. Kesho nitasema na bosi, akiwa na mood nzuri huenda. Eleza muktadha wa dondoo hili. Na wengi walipata. Ni nani anazungumza? Kikwai anamwambia Mama Masi, si ndio? Au hata ukisema ni msimulizi anamwambia nani? Mama Masi. Kwa hivyo tusomewe sehemu hiyo, toa mapambazuko tusomee.
Ukurasa 27.
27.
Aya ya muktadha ni yametosha basi, ila hilo la kwenda na mtoto kazini unajua vizuri haliwezekani. Kesho nitasema na bosi, akiwa kwa mood nzuri huenda akanipa kitu kidogo, hata kama atatoa zake za mfukoni, tuweze kusukuma siku.
Kwa hivyo ndio maana tumesema ni maneno ya Kikwai anamwambia nani? Anamwambia Mama Masi, au unaweza kusema msimulizi, lakini vizuri utumie neno Kikwai ndio unakumbuka. Wako wapi? Mahali, lazima useme mahali ni wapi, wako nyumbani kwao, si ndio? Alafu nini kichocheo cha kauli hii au nini kilikuwa kinaendelea? Ni Kikwai anamtuliza Mama Masi anayenungunika kuhusu ukosefu wa pesa. Aswa hilo ndio jambo ambalo linaendelea pale, kwa sababu Mama Masi alikuwa ananungunikia ukosefu wa pesa ndio unasababisha wao kuwa kukosa nini? Chakula, si ndio? Tambua mbinu moja ya kimtindo iliyotumika katika dondoo hili. Mbinu iliyotumika katika dondoo ni gani? Kwanza kuna nidaa. Unaona nidaa? Nidaa. Nidaa unaiona mahali kumewekwa kisishi. Kwa hivyo unaandika kuna nidaa, unapaswa kuandika hivi, kuna nidaa, unaweka kistari kifupi, si ndio? Alafu unaonyesha mahali nidaa iko. Kwa hivyo lazima umesema uandike nini? Yametosha basi. Na uweke nini? Kisishi hivi. Hiyo ndio nidaa. Umeiona? Pili kuna nini? Utohozi. Watu walipata sana. Utohozi wa nini? Bosi. Na unasema inapaswa kuwa nini? Bosi inapaswa kuwa nini? Boss. Tatu, kuna kuchanganya ndimi. Kwa hivyo ni pale ambapo unachanganya lugha mbili, kama hapa wamechanganya Kiswahili na Kiingereza. Akiwa katika mood. Yaani kuna kuchanganya ndimi hapo. Pia ukiangalia tumeambiwa pale katika sehemu ya mwisho ya dondoo, akiwa na mood nzuri huenda, si umeona dukuduku tatu? Kwa hivyo inamaanisha kuna nini? Mdokezo, na unaonyesha kuna mdokezo. Swali la tatu hapo, fafanua sifa tano za mhusika anayesema maneno haya. Anayesema ni nani? Lazima useme anayesema, mhusika anayesema maneno haya ni Kikwai, si ndio? Au msimulizi. Kwanza ni mwenye bidii, anafanya kazi na anashtukia kuwa muda umeenda sana. Hakuwa anajua kama mtu mwenye bidii ndiye anashtukia muda umeenda sana. Pili ni mtiifu. Mtu ambaye ni mtiifu ni mtu ambaye anatii.
Hapokei simu barabarani kwa kuwa anafuata sheria. Ni mwenye mapenzi, anampenda Masi na mamake Masi. Ni mwenye heshima licha ya mama Masi kumzungumzisha kwa ukali, si ndio? Yeye hakosi heshima kwake. Amewajibika kwa sababu tunaona anajua kazi yake. Haya, soma zile sifa zingine ambazo uliandika kwenye mwongozo, sie tunanisomea karatasi yako. Sinaona unayo nani? Phyllis. Kwa nini usomi?
Mwenye bidii.
Ni mwenye bidii.
Alifanya kazi kwa bidii mpaka saa 3 usiku hata akasahau kupita wakati.
Vizuri sana. Kwa hivyo Kikwai ni mwenye bidii, alifanya kazi kwa bidii mpaka saa 3 usiku hata akasahau mpito wa wakati. Kikwai pia ni mwoga, alipokea simu kwa kasi ya mama anayetupwa nje ya nyumba kumfuata mtoto mtundu asiyefahamu hatari iliyoko barabarani alikokimbilia. Ni mwenye mapenzi ya dhati. Alipoelezwa na mkewe Masi, alimsubiri mwenye mapenzi alipoelezwa na mkewe Masi na mkewe mama Masi kuwa Masi alikuwa anamsubiri, aliondoka mara moja kwenda nyumbani. Pia ni mtiifu, tulisema anakosa kupokea simu yake kwa maana hairuhusiwi kupokea simu unapoendesha gari. Ni mwenye kujali, tunaona hakuweza kula mkewe akiwa na nini? Na njaa. Pia amewajibika kazini, anajua anachofanya mfanyikazi mwenziwe ni lakosi, na hata wakati contract yake inakatika. Ni mwenye hasira, anamjibu mkewe kwa hasira kuwa hapakuwa na jingine la kufanya ila kulala. Tunaulizwa pia changamoto anazopitia mtoto wa kike, ndio swali lilikuwa la ba, si ndio? Mtoto wa kike katika jamii za Kiafrika anakabiliwa na changamoto nyingi. Thibitisha kwa kurejelea hadithi ya Sabina. Anafikiria hapa ndo nilikuwa nakuelezea na kwambia hata ukiona imeandikwa Kiafrika upasi kuzungumzia ati kama ilivyo katika jamii ya Kiafrika. Hapana, unaangalia tu changamoto katika hadithi hii ya Sabina. Mtoto wa kike ana changamoto zipi? Kwanza unajiuliza